Mimi hapa nilipo naitwa Mchungaji Rogers Simkonda, ni katibu wa JMAT, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, mkoa wa Songwe, na ninaishi katika mkoa wa Songwe, natokea Vwawa. Ukweli ni kwamba habari za kazi ya Mama Samia Suluhu Hassan, kazi yake ni njema. Kipindi cha miaka yake minne aliyokaa madarakani, ukweli tumejionea mambo makubwa kiasi cha kwamba ni kama amekaa miaka zaidi ya 10. Vitu alivyovionyesha ni vikubwa sana, kwani hata zaidi sana mambo yetu tunayoshangazwa sana ni masuala ya umeme katika mkoa wetu wa Songwe. Kama vimebaki ni vijiji ni kimoja au viwili ambavyo havina umeme, lakini umeme umeingia kila sehemu na vijijini na vitongoji. Sitoshe hata juu ya maji, yani yanatilika maji kiasi ya kwamba mpaka unapata faraja, ni kama nusu tuko paradiso. Lakini bado ukija barabara, barabara zimelimwa sehemu ambazo zingepitika kabisa. Ukiangalia bonde lile la chini la Msangano, kuanzia hapa sehemu za kwenda chini kati Chitete, bado ukiangalia barabara imelimwa ziko vizuri. Lakini bado hata kule kata za Kapele kwenda mpakani na Rukwa kule barabara zimelimwa ziko vizuri zinapitika. Ukienda Ileje kule barabara zimewekwa lami. Ukienda kwenda kupakana na mkoa wa Mbeya pale sehemu za milima ile imetengenezwa yote. Ni mambo makubwa ambayo yamefanyika. Lakini ukiangalia shule zimejengwa mpaka gorofa, kama hapa Tunduma, jimbo la hapa Tunduma zimejengwa gorofa, imejengwa shule sehemu zote, vituo vya afya. Bado mahitaji, bado wametoa msaada mkubwa sana juu ya kina mama, mfuko wa kina mama. Kwa kweli mambo watu tunafurahia sana na tunamwombea sana kwamba kwa kweli kazi yake inaonekana. Mwenye macho ambiwi ona, tumeona kwa macho. Ukweli kazi yake ya mama yetu mpendwa wetu Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita, tunatiwa moyo, wala hatusemi kwa unafiki. Kama mchungaji ninakubali kabisa kwamba hakika wanawake wanaweza. Hata tunasoma katika maandiko tunaona wanawake wengi sana katika Biblia, wakina Miriam waliongoza Israeli kutoka Misri, nchi ya shida, lakini alikuwa ni mama aliongoza kwa kasi na kwa furaha, wana shangwe. Kwa hiyo katika hili tunafurahi. Asante sana.
Kwa majina naitwa Sheikh Hussein Sabatuza, ni shekhe wa mkoa wa Songwe BAKWATA na mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani mkoa wa Songwe. Hakika ndani ya miaka 4 ya Mama Samia Suluhu Hassan, maendeleo tumeyaona yamepatikana katika nyanja mbalimbali. Mfano, natoa mfano hai tu. Ukiangalia ndani ya mji wa Tunduma tunaona kuna mashule ya sekondari ambayo ni ya ghorofa. Kabla ilikuwa hakuna, lakini tunaona barabara, tunaona maji mashuleni. Kwa hiyo ambayo ameyafanya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni makubwa. Angalia hata katika jambo la kuweka amani na utulivu ndani ya nchi yetu, amewaunganisha Watanzania, wamekuwa kitu kimoja, hata wanatofautiana vyama, kabila zao na dini zao, wanashirikiana, utulivu umepatikana. Yote haya ni faida na matokeo mazuri ambayo yamefanywa na mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na tunamwombea Mwenyezi Mungu kama atapita atachaguliwa tena, basi ajikite katika swala la maji, lakini pia hali za wananchi kuziboresha, maisha wayaone ni hali ya kawaida, lakini katika nyanja pia za biashara, nyanja za barabara, nyanja za mahospitalini. Kwa hiyo tunamwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa atachaguliwa kwa awamu hii, basi nyanja hizi aziangalie sana, kwani ndizo zinashika maisha ya Watanzania. Wabillahi tawfiq.
Majina yangu ninaitwa Mchungaji Yohana Simfukwe wa kanisa la Pentecost Holiness Association Mission Tanzania, lakini ni mwakilishi wa makanisa ya Kipentecost, yani CPCT. Mimi nataka nielezee mafanikio ambayo nimeyaona kwa mama Mheshimiwa Hassan Samia Suluhu kwa miaka 4. Mama kusema ukweli amekuwa ni mchapakazi.
Kwanza mama alipokuwa anaingia kazini, wengi tulikuwa na mitizamo ya kama mama hawezi kufanya chochote, lakini tumemwona mama kuwa ni mwanamke shupavu mwenye uwezo imara, mthubutu. Mambo aliyoyafanya ni mambo makubwa ambayo nafikiri kwa namna yoyote ameshangaza dunia na Afrika kwa ujumla. Lakini ninamuona mama kwamba anaweza kutuvusha Watanzania baada ya kumpatia miaka mingine tena mitano. Kwa hiyo ninayo imani kwamba mama tukimpatia miaka mingine mitano ana uwezo wa kufanya kitu kingine kikubwa zaidi. Sisi kama watumishi wa Mungu tunaendelea kumwombea tukiamini ya kwamba mama atatuvusha, na hasa ukizingatia ile dira ya miaka mingine 25 mpaka mwaka 2050. Ninaamini mama, ile dira inaonyesha kwamba mama amedhamiria kufanya vitu vikubwa ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Mimi niseme tu kwamba Watanzania wote kwa ujumla tumuunge mama mkono kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania kwa ujumla. Asante sana. Tanzania kwanza, mengine baadaye.